Bwana, maana utatumia mtumishi wako kama alivyonenewa na mtumishi wako, utamtendea mema katika jina la Yesu. Asante, maana mimi najua mimi si kitu mbele zako, mimi ni mdudu tu, lakini wewe uko na rehema tu, utanitendea na utatendea watu wako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Haleluya. Hili neno la Mungu ni neno ambayo Daudi alikuwa amenena. Na wakati unasoma neno la Mungu, haleluya, wakati unasoma neno la Mungu ni vizuri uwe na ufunuo, kwa sababu maandiko yote ambayo imenenwa pale kwa Biblia imenenwa kwa ufunuo mkubwa ambayo inahitaji Roho Mtakatifu afunulie ule ambayo anasoma neno lake. Kwa sababu neno la Mungu ni kitu ambayo imefichwa, ndio utafute ulimwengu wa kiroho ili upate kufunuliwa. Haleluya. Ninaongea juu ya nini leo? Ninaongea kuhusu kutoka ama urejesho wa mtu binafsi. Haleluya. Kurejeshewa ni kitu ambayo ulikuwa umepeana ukarejeshewa. Hiyo ndio inaitwa urejesho. Upeane pesa leo, kesho ule mtu ambao amekukopa akuregeshee. Hiyo ndio ninazungumzia asubuhi ya leo, kwa sababu neno la Mungu linasema Daudi alipokalia ile kiti akaangalia nyumba ya Sauli, akaona imesambaratika, waliuawa wote watu wa Sauli. Akafika mahali akasema, iko wapi watu wa Sauli? Hii familia ya Sauli wako wapi? Hii familia ya Sauli. Akaambiwa ya kwamba hii familia ya Sauli kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Mefiboshethi. Huyo Mefiboshethi wakati wa vita alitoroshwa akaenda kule Lodebari, akakaa kule Lodebari. Mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba hako wapi? Kama hako kule Lodebari, nileteni huyo mtu, huyo mtu wa nyumba wa Sauli. Alipoletewa huyo mtu, akamwambia Daudi, akamwambia huyo mtu ya kwamba sasa mahali umefika, usiogope, maana utakula na kushiba mali zote ya baba yako ambayo ilikuwa imepotea. Kama ni mashamba nitakuregeshea, kama ni pesa ya familia yenu, mimi Daudi nitakuregeshea, nitakuregeshea hizo mashamba yote, hizo manyumba zenu ambayo mlipoteza kama familia, nitaregeshea nyinyi. Akashanga ule mtu wa Mungu aliposhangaa, akabidi akatetemeka, akamwambia usiogope, usiogope, maana wewe daima utakula kwa meza yangu ya kifalme. Wacha nikwambie ndugu yangu, imefika wakati sasa, wakati wa urejesho wako. Haijalishi unayopitia, haijalishi unayopitia, lakini asubuhi ya leo nimekuletea neno la Mungu ya kwamba ile kitu yako ambayo umepoteza, wakati wako wa kurejeshewa, majira ya kurejeshewa imefika, majira ya kurejeshewa. Hiyo afya yako ambayo imesoroteka, ambayo umepoteza, imefika majira ya kurejeshewa. Neno la Mungu akasema, kama ni mashamba ulikuwa uko nayo ukapoteza, lakini sasa hii ni season ya kurejeshewa, hii ni season ya kurejeshewa, hii ni season ya kurejeshewa. Watu wanaogopa saa hii season, wanasema ni season ya kupoteza maisha, lakini wewe wacha nikwambie, ni season yako ya kurejeshewa, sio season ya kupoteza maisha, sio season ya kupoteza maisha. Haijalishi watoto wako wamepoteza afya yao, wamezoroteka kiafya, magonjwa wamekuwa, magonjwa yako imekuwa imekusumbuka, lakini mchana wa leo wacha nikwambie, ile afya ya mtoto wako imefika wakati sasa ya kurejeshewa. Kama Mefiboshethi aliporejeshewa kila kitu ya baba yake, hata wewe mchana wa leo urejeshewe, urejeshewe afya yako, urejeshewe kazi yako, urejeshewe biashara yako. Hii ni season ya kurejeshewa. Kuna mtu ambaye amefika wakati Akasema nimeisha, mimi kazi yangu nikaitwa hapa Malindi, nikaitwa hapa Watamu. Lakini Daudi akasema yuko wapi mtu wa Sauli? Akaambiwa yuko Malindi, akaambiwa yuko Watamu, analinda kule Watamu, analinda kule Malindi, analinda kule Mombasa. Akasema nendeni mukalete, nendeni mukalete kule Lodebari, ambao Lodebari wako ni Watamu, Lodebari yako ni Malindi, Lodebari yako ni kule kijijini. Lakini Mungu akasema leteni huyu huko Malindi, leteni kule Watamu, nije niregeshe pesa zake, nije niregeshe mali ya baba yake. Hii ni season ya kuregeshewa, hii ni season ya kuregeshewa. Sikia ndugu yangu nikwambie, hii ni season ya kuregeshewa, hii ni season ya kuregeshewa. Nani amesema wewe ukae Lodebari? Kuna mtu ambayo anatolewa Lodebari, kuna mtu ambayo anatolewa Lodebari, Lodebari ya magonjwa, Lodebari ya shida, Lodebari wa umasikini. Kuna mtu anatolewa Lodebari mchana wa leo, kuna mtu anatoka Lodebari mchana wa leo, kuna mtu anatolewa Lodebari na neno la Bwana, kuna mtu anatolewa Lodebari na kuhakikishia hii ni season ya kutoka Lodebari, hii ni season ya kutoka Lodebari, Lodebari ya umasikini, Lodebari ya ufukara, Lodebari ya magonjwa. Kuna mtu anatolewa Lodebari, kuna mtu anatolewa Lodebari. Sema haleluya. Kuna mtu anatolewa Lodebari hapa Watamu, unaenda kutolewa Lodebari hapa Watamu. Sikia hii sauti, watu wa Watamu, nimekuja kwa neno la Mungu. Ewe mtu wa Watamu, nije nikutoe Lodebari, nije nikutoe Lodebari. Hiyo kabiashara yako ambaye haisongi ni pale pale, hiyo ni Lodebari, hiyo ni Lodebari. Hiyo pesa yako kila wakati unapeleka kwa waganga, unapeleka kwa matibabu, hiyo ni Lodebari. Imefika wakati wa kutoka Lodebari. Watamu, tokeni Lodebari. Ninanena maneno ya kiunabii, enyi Watamu, tokeni Lodebari. Hata kama uko nyumbani, toka Lodebari. Masaa ya urejesho, masaa ya urejesho, hii ni season ya urejesho. Utarejeshewa kazi yako, utarejeshewa watoto wako, utarejeshewa afya yako, utarejeshewa furaha yako. Yeah! Watu ambayo wameficha furaha yako kule Lodebari, wakaficha afya yako kule Lodebari, masaa imefika utolewe Lodebari, utolewe Lodebari, Lodebari. Kuna watu wanatolewa Lodebari, hii ni season. Kuna watu wanatolewa Lodebari. Haleluya! Kuna watu wanatolewa Lodebari, Lodebari wa umasikini, wa masikini imevamia watu wa Mungu, ufukara imevamia watu wa Mungu. Hiyo Lodebari ya ufukara, Lodebari wa umasikini, unaenda kutoka pale, toka kule Lodebari, toka kule Lodebari. Nimekuja nikutoe kwa imani, toka Lodebari, Lodebari ya ufukara, toka kule Lodebari, toka kule Lodebari, toka kule Lodebari.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba Mungu alipokusudia wana wa Israeli watoka Misri, ule mtu ambaye alikuwa anawazuia wabaki kule Lodebari wa Misri, Kuna kitu Mungu hajaonesha Farao, akatuma sura, akatuma inzi, akatuma utelezi kwa kila kona kule Misri, kusudi watu wa Mungu watoke Lodebari wa Misri. Akazuia watu wa Mungu hata walipotoka. Maandiko inasema ya kwamba akafuata na magari ya farasi kuzuia watu wasitoke Lodebari. Ni nini imefanyikia wale wanajeshi wa Misri ambayo wanazuia watu wa Mungu wasitoke Lodebari? Yeah! Maandiko inasema walipoingia katika ule moto, moto ikawazamisha wote. Hata wewe mchana wa leo, wale watu wanakuzuia Lodebari, hiyo maji wasamishe, wataenda kuzama. Hii season wataenda kuzama, wataenda kuzama. Wamekuzuia usijenge nyumba. Hii ni season ya kuzamisha wale watu. Hii ni season ya kuzamisha wale watu ambayo wanakuzuia usinunue plot, usinunue uwanja. Hii ni season ya kuzamisha wale maadui. Hii ni season, hii ni season ya kuzamisha wale maadui wako wote ambayo wamekuzuia, wamekuzuia malindi sana, wamekuzuia Watamu. Hii ni season ya urejesho. Pokeeni urejesho watu wa Mungu, pokeeni urejesho kazini mwenu, pokeeni urejesho, pokeeni urejesho katika mishahara zenu, pokeeni urejesho. Hii ni season, ni season ya urejesho. Hii ni season ya urejesho. Usiangalie wale maadui ambayo wanakuzuia, wanakuzuia usitoke Lodebari. Hii ni season ya kuwazamisha. Hii ni season ya kuwazamisha. Yeah. Ninaona maji kubwa inaenda kuzamisha maadui zako ambao wanakuzuia, ambao wanakuzuia ukae Lodebari. Ndio hiyo maji, ndio hiyo maji inawazamisha, inawazamisha ili mtu wa Mungu atoke Lodebari. Masaa ya kutoka Lodebari, hii ndiyo season ya kutoka kwako Lodebari. Hey! Haijalishi kuna mtu wenu amelazwa kule hospitalini, hata hiyo ni Lodebari, Lodebari ya kulazwa. Nenda leo mwambie, na pia amesema ondoka hapo Lodebari, inuka, ondoka Lodebari, ondoka, tende nyumbani, maana masaa imefika, masaa ya urejesho, masaa ya urejesho. Pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho, urejesho ya mali zako, pokea urejesho. Hii ni season ya urejesho.
Amen.
My body, hakuna kitu ambaye hajaona. Hata wewe wale maadui wako ambayo wanakuzuia, hakuna kitu ambayo Mungu hatawaonyesha hii season. Hakuna, wataona mambo vituko mengi, ili mtu wa Mungu utoke Lodebari kwa jina la Yesu.